Ndugu washiriki, awali ya yote naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Jahalia kwa kutuwezesha kukutana mahali hapa asubuhi hii kwa ajili ya tukio hili muhimu la ufunguzi wa dawati maalum la uwezeshaji biashara katika mkoa wetu wa Mara. Sote tunafahamu kuwa dawati hili maalum lilizinduliwa kitaifa na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ndugu Yusuf Mwenda tarehe 16 Agosti 2025 pale mkoani Morogoro. Sasa kwa namna ya pekee naomba nitumie pia fursa hii kuwapongeza sana wafanyabiashara wote wa mkoa wa Mara kwa ushirikiano mnaotoa kwa Mamlaka ya Mapato. Tumesikia hapa taarifa kuwa makusanyo kwa mwaka wa fedha uliopita tulivuka malengo yale. Tulipata 102%. Tafadhali jipigieni makofi. Hongereni sana walipa kodi wote kwa kufanikisha makusanyo hayo. Mimi niseme tu tumevuka lengo bila kuwepo ile inaitwa misukosuko. Makusanyo haya yalikuwa yanaenda smooth na ndicho kinachotakiwa. Nikuombeni tuendelee na moyo huo ili basi kama wote tulivyosema katika kauli mbiu yetu, basi kwa pamoja tujenge taifa letu. Ndugu washiriki, dawati hili maalum tunalofungua leo, kama mlivyokwisha kusikia kutoka kwa meneja wa TRA mkoa, limekusudia kuwezesha wafanyabiashara wa mkoa, kwanza kwa kuwatambua, pili kwa kuwasikiliza, na tatu kwa uwezeshaji wenyewe sasa katika ngazi zote. Nadhani nyote ni mashahidi, serikali imekuwa ikichukua hatua kadha wa kadha kwa ajili ya kuhakikisha basi sekta zote za uchumi wa nchi yetu zinarasimishwa na mchango wake katika taifa letu unatambulika na kuenziwa. Lakini haishii hapo tu. Serikali inahakikisha pia kuwa baada ya kuzirasimisha inaingia sasa na kuhakikisha kuwa inatoa mchango wake kwenye kukuza sekta hizo. Hatua hii inayochukuliwa leo ni miongoni mwa jitihada za serikali kuwalea wafanyabiashara kwa kuzingatia maboresho yaliyofanywa kwenye sheria ya usimamizi wa kodi, hii ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maelekezo ambayo yaliitaka TRA kushiriki moja kwa moja katika kuweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara, hii ikiwa imelenga kukuza uchumi wao binafsi na wa taifa kwa ujumla. Serikali imekusudia kuhakikisha inazirasimisha sekta zote hizi muhimu. Wakulima wamefikiwa na sasa na nyie wafanyabiashara mnafikiwa. Hongereni sana. Ni matazamio yetu sasa kama serikali kuwa baada ya urasimishaji huo mtapata access Kwenye mambo muhimu kama tulivyoelezwa hapa na TRA.